No. Human. Rights. Without
Language. Rights.
Lugha ya ishara si njia tu ya mawasiliano. Ni utambulishi wetu, ni sauti yetu. Tunataka kutambulika, kueleweka, kushirikishwa na kukubalika. Ni lugha ya kuona inayotumia mikono, sura na lugha ya mwili kuwasiliana. Hapa BBC tunajifunza lugha ya alama kila Jumatano na Ijumaa kwa sababu tunaamini mawasiliano ni haki. Lakini ukweli ni huu, watu wenye uziwi wanakutana na changamoto kubwa za kuwasiliana kama vile
Kukosa watafsiri wa lugha ya ishara.
Kutoeleweka.
Unyanyapaa.
Mitazamo potofu kuhusu utamaduni wa viziwi.
Tunataka dunia isiyo na vizuizi, dunia ya usawa, dunia ya mawasiliano kwa wote. Ndiyo maana haki za lugha ya ishara ni haki za binadamu. Hii inamaanisha utambulizi wa kisheria, elimu jumuishi na upatikanaji wa taarifa na fursa kwa wote. Katika mwezi huu wa kuongeza uelewa kuhusu watu wenye ulemavu wa kusikia, tunauliza, wewe unajua lugha gani ya alama?